Vipi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu? Leo tunakuja tena kivingine na somo nzuri ambayo itakayokubariki. Inasema kwa nini jua kali kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako. Haya ni mambo 10 yanaweza kuleta jua kali kwenye ndoa yako au kwenye mahusiano yako. Jua kali maana yake mashaka au matatizo au migogoro au maumivu ya kihisia. Pointi ya kwanza, kutokuwepo kwa mawasiliano mazuri. Wenzi wasipowasiliana vizuri, kutoelewana, huficha mambo au kutopenda kusikilizana, hujenga ukuta wa migogoro. Jambo la pili, kukosa uaminifu au usaliti. Mmoja wa wote wawili kuwa na mahusiano ya pembeni huleta maumivu makali na kuvunja msingi wa ndoa. Jambo la tatu, matatizo ya kifedha. Ukosefu wa pesa au matumizi mabaya ya fedha huweza kuleta msongo wa mawazo na ugomvi wa mara kwa mara. Jambo la nne, kukosa mapenzi na mahaba. Kukosa kugusana, kushiriki kimapenzi au kutoa upendo wa kihisia, hujenga umbali wa kimapenzi na kihisia, huleta migogoro pia. Jambo la tano, kuingilia na watu wa nje, ndugu au marafiki. Ndoa ikivamiwa na ushauri usiofaa kutoka kwa watu wa nje huzua migogoro isiyo ya lazima. Jambo la sita, ukosefu wa heshima. Kudharau mwenzi, kumsema vibaya mbele za watu au kutumia lugha ya kuuzi, huumiza sana na kuharibu heshima ya ndoa. Kutojali majukumu. Moja, kutokufanya wajibu wake, mfano kulea watoto, kusaidia nyumbani au kuonyesha kujali, huleta hisia za kudharauliwa. Jambo la nane, matatizo ya watoto. Kama kukosa watoto au kulea kwa mitazamo tofauti. Migogoro huhusu malezi ya kutokupata watoto huweza kuleta huzuni na lawama zisizoisha. Jambo la tisa, madai yasiyo na kiasi au matarajio yasiyotimia. Mwenza anapoweka matarajio makubwa ya kifedha au kimapenzi au kijamii bila uhalisia husababisha kukatishwa tamaa. Jambo la 10 na ndilo la mwisho, kukosa msamaha au kuendelea kubeba mambo ya zamani. Kushindwa kusamehe, kurudisha makosa ya zamani na kukumbushana mabaya hujenga chuki ya ndani isiyokuwa na upendo. Kwa ufupi, jua kali kwenye ndoa linatokana na ukosefu wa msingi wa mambo haya: mawasiliano, uaminifu, mapenzi, heshima na ushirikiano. Hivyo ndivyo vinaleta jua kali kwenye ndoa yako. Ukiweza kutimiza vitu hivi, tambua ya kwamba ndoa yako itakuwa yenye afya nzuri na imara kila siku. Narudia tena, ukitaka ndoa yako isiwe na jua kali, ili jua kali isiwe kwenye ndoa yako ni kutokana na ukosefu wa msingi wa mambo haya. Ili jua kali isiwe kwenye ndoa yako, lazima uwe na vitu hivi. Na kama unataka iwepo kwenye ndoa yako, uwe na vitu hivi: mawasiliano, uaminifu, mapenzi, heshima na ushirikiano. Nite Dr. Morris. Mungu akubariki sana.